Jambo bwana, hilo siwezi labda nikawa rafiki wa kuliongelea kivile, lakini Simba ni taasisi, na ukiangalia taasisi yetu ya Simba Sports tangu ujio wa Ahmed Ally unaona kidogo kuna mabadiliko, jinsi ule uchangamfu umezidi. Kwa mimi binafsi, kama ningekuwa labda kiongozi ndani ya Simba Sports ningemuongeza Ahmed Ally mkataba tena tena, kama ndo ingekuwa inawezekana ningempa hata mkataba wa maisha.
Ndio
Maana yake, yani kama mimi ndo ningekuwa kiongozi wa Simba Sports, Ahmed Ally ningempa mkataba wa maisha. Kwa nini nasema Ahmed Ally? Ahmed Ally ujue, naweza kusema kama neutral, yani ni msemaji ambaye kona zote kwanza zinamkubali kwa jinsi nidhamu yake ilivyokuwa ya hali ya juu, ana maneno yake yale kufurahisha, kebei zake za kufurahisha. Na kwa kifupi, tangu tumempata Ahmed Ally ndio kwa mara ya kwanza Simba Sports tumechaguliwa sisi mashabiki kuwa mashabiki bora barani Afrika, hiyo chini ya Ahmed Ally. Kwa mimi binafsi ningekuwa na uwezo wa Ahmed Ally ningempata mkataba wa maisha ndani ya Simba Sports, lakini mimi sio kiongozi. Lakini natarajia na nategemea Ahmed Ally kuendelea kubakia ndani ya Simba Sports, tuendelee naye, tuendelee kuchangamka naye, hata maneno yetu ya ubaya ubwela yale season 2, ubaya ubwela ile ya kwanza, tuendelee kufarijika na kama unavyomjua Ahmed Ally, hata kwenye zile sherehe sikukuu zetu za Simba Day ni yeye peke yake anakuwa ndio yuko MC wa kuchangamsha na kutaja kikosi chetu cha Simba Sports. Mpaka sasa hivi imekuwa watu tuna kumbukumbu, mpaka naye rafiki yangu mimi sasa hivi kapata jina kabisa, mlete mzungu, mlete mzungu. Huyo ni Ahmed Ally. Kichagizo chake, hata kuna jamaa ametunga hadi nyimbo. Kwa mimi binafsi nilipenda Ahmed Ally aendelee kuwepo. Sitarajii kingine chochote, lakini nataja mimi Ahmed Ally amenipa jina la Nicolaizer, yani kifaa fulani cha kwenye music kinachuja ule muziki wenyewe. Nikampa jina Ahmed Ally Nicolaizer. Mimi binafsi nataka Ahmed Ally aendelee, na nina imani kwa kabisa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, nategemea nikimwona Ahmed Ally akiendelea pasi na shaka aina yote.
Na ili la kuhusiana na msemaji wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe amekuwa akizungumza mambo mengi kuhusiana na Simba. Tuliona alichagiza kuhusiana na Nickson Kibabage, ikaja Chama, tunaona namna ambavyo wanafanya mazuri ndani ya wekundu wa Msimbazi. Amekuja kushinikiza pia kwenye basi la Irizar. Pengine ndio msemaji ambaye anabeba pengine ajenda za Simba, na pengine Simba mnaweza mkakushukuru kwa kuhimiza, kwa kushinikiza, japokuwa yeye pengine haoni kama inafanyika kweli kuhusiana na basi la Irizar.
Mtoto wa nyoka, mtoto wa nyoka nani?
Nyoka.
Mtoto wa nyoka naye?
Nyoka.
Ally Kamwe asili yake baba yake ni Simba. Asili yake ni Baba yake ni Simba.
Simba.
Unaposikia kwetu sisi hapa Christian, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hao wote ni wanamme hao. Umeelewa? Hajatajwa wake zao ndo labda ndio hiyo hivyo yani. Wote ni wanamme kwa Ahmed Ally. Wazazi wake Simba. Kamwe baba yake Simba. Wewe unategemea nini? Mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa hiyo lazima naye yale anaongelea yale anafarijika na Simba kwa yale ambayo yanayofanyika. Mimi binafsi nampongeza Ally Kamwe kwa hichi anachokifanya sana.
Mnanufaika naye
Kwanza, pamoja kwamba Jayrutty aliahidi kwamba atatuletea basi kwa nyakati ambazo mwenyewe alikuwa amearrange, lakini Kamwe amechangia Joseph Rwegasira kuleta basi mapema mno.
Kwa hiyo imekuwa mapema mno.
Imefarijika. Jayrutty kaona, kumbe anataka nilete, kaleta. Kwa hiyo mimi nachomomba Kamwe tena atuambie bwana, nataka Simba wawe wana uwanja na wao.
Haraka haraka, utaona tu mapema. Aendelee kutusemea. Aendelee kutusemea, mimi mwenyewe nafarijika anavyotusemea. Yaani anaanza kutusemea sisi habari zetu kuliko hata za wao. Kwa hiyo ni jambo la faraja.
Ndio.
Sababu ukiangalia ndio maana yake.
Kwa maana amezibeba ajenda za Simba Kubwa.
Ukiangalia basi tulioletewa sisi ile riz. Ile riz, umeelewa? Kuna Eriza, kuna Eriz. Ile riz.
Nyie Eriza.
Hii riz.
Ya Azam Eriza.
Ya wale Eriza yetu si Eriz. Vitu vitu tofauti eh? Riz na Eriza. Eliza si majina tu kama nani, mama mimi bibi mzaa mama ndio alikuwa anaitwa Eliza. Kwa hiyo mimi binafsi nafarijika na hichi ambacho yeye anachokiongea kuhusu upande wetu sisi. Sababu ili ukitaka kujua, ndio maana utakuta Ahmed Ally haongelee kabisa habari zao kabisa, sababu sio kazi ambayo Simba imemwajiri.
kabisa Ndio.
Simba imemwajiri Ahmed Ally kwa ajili ya kuiongelea Simba Sports, na ndio maana naambiaga watu wengi wa Simba Sports, hizi habari zingine msizisikilize mpaka mtakapopewa taarifa na meneja wa kitengo cha habari ya Ahmed Ally ambazo atakuwa tayari amepata kwa viongozi, ndipo zinafika kwenye meza yake, anatuelezea wana Simba.
Simba Sports.
Napongeza Ahmed Ally, anafanya kazi kutokana na utaratibu ambaye aliyowekewa na aliyejiwekea.
Kwa maana hivyo Ally Kamwe kule anafanya kuvuka mipaka ile aliyowekewa.
Havuki mipaka. Mahaba. Mahaba, unajua kitu kikipenda yani huwezi ukavumilia. Unaona, kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa hiyo mimi nafarijika na hichi anachokifanya binafsi. Nafarijika anachokifanya kuendelea kuisupport timu yetu kwamba ifanye hivi, ifanye hivi, ifanye hivi, ifanye hivi. Ni jambo la heri na jambo la faraja kwa mimi binafsi. Nafarijika sana sana napoitaja timu yetu.
Baada ya Eliza kutua bandarini, tukaona sasa hivi ameanzisha mada nyingine ya kuhusiana na kuwa lile basi sio jipya na ni sio jipya na ni used, limetumika sana na hata injini zake sio nzuri kivile.
Unaona, yani utamu unazidi kuongezeka yani kwa sisi ambao tulipata bahati ya kula mkate wa sia na sisi mabisimini au tuna asili ya askari ya Kavirondo. Kavirondo unamjua?
Hapana.
Kavirondo huwajui? Askari zamani walikuwa wanaitwa Kavirondo au askari kea wale. Yule pale ambaye kwa mnara saa posta sisha kufikaga pale posta.
Ndio.
Amehangaika, ameangalia baharini, ameshika huko. Ana begi, ameshikilia mtutu namna hiyo. Wale walikuwa wanaitwa askari kea, sasa yule ni Kavirondo, yule ni Mkenya yule.
Yule pale.
Walikuwa wanatoka Kenya zamani wanakuja kukusanya kodi hapa kuwapelekea wakoloni. Kodi ilikuwa inakusanywa, ilikuwa inapelekwa Kenya zamani lakini. Kwa hiyo kula mkate wa sia kidogo kumbukumbu hizo zipo. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kuzidi yale niliyoongea, tayari ngoma ishafika. Sasa ili kuwazubaisha bwege wale wengine sasa, alisema aliji limekuja, Asishambuliwe kivile yani.
Limekuja.
Kwa ndo akaleta kama komedi fulani, kama futui, kama bambo staili yake. Unanchinginyi kumbe ndo unanchanganya. Kwa hiyo akaona ambie bwana itili iko hivi. Sasa nachotaka kuambia tu wana Simba wenzangu, sisi ndio timu pekee katika hizi timu kongwe za nchi hii kuleta basi aina ya Rizu kwa kupitia mzabuni wetu. Ni mara ya kwanza kwa mzabuni wetu kwanza Jerut. Nampongeza sana, nampongeza sana Jeruti sana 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 sana. Kwa sababu gani? Jeruti amekuja kutuonyesha sisi wa Tanzania, jamani, hizi jezi mkilipa mimi tu niuze. Kwanza licha ya kusema kwamba Jeruti pamoja kwamba ni mzabuni, na hivyo hivyo ni Simba mwenzetu, ujue ni Simba mwenzetu.
Ndio.
Ili na yeye Simba alikuwa anaitamani anaitaka, ndio maana akaingia mkataba wa bilioni nyingi zile ulizoziona.
Ndio.
Mlisoma eh? Kwa alichokifanya yeye Jeruti ni kuleta kitu ambacho tangu timu yetu imeanzishwa hakujawahi kutokea mzabuni aliyechukua tenda ya kuuza jezi tu katuletea basi. Sasa mimi nimwambie Jeruti, Jeruti Rwegasira, Hapa hapa kwa sisi wana Simba alichotufanyia, atuletee kofia za aina mbalimbali, chata Simba na Jerut, atuletee miamvuli kipindi kama cha mvua, wana Simba tuwe tuna miamvuli, atuletee na shuka za kutandika vitandani, atuletee na mataulo, atuletee na vivalia ndani vile vivalia ndani, nafikiri utakuwa umenielewa kwa sababu sio vizuri kusema ile kibili, si ndio?
Natumia. Nimekuelewa. Ndio.
Vivalia ndani yani,
Jerut afanye hivyo.
Atuletee na singline, atuletee sandals. Make sisi Simba asili yetu sio kanda mbili. Sio kanda mbili, hapana.
Asili ya Simba ni nini?
Sandals.
Sandals.
Au na Lizon.